Molel ni mpagazi wa milima Kilimanjaro na Meru, na shida tunazozipata mlimani ni tatizo la kwanza ni kwa sababu ni shida ya mizigo. Mpaka sasa bado makampuni mengi yanatumia magaidi kwa kuwapata porters ambao baadaye wanawatumia wanavyotaka. Swala la mizigo ni kwamba inapimwa getini vizuri kabisa, lakini baadaye magaidi wanaweza kwenda na mizigo kwenye mabegi, alafu wanaenda kutugaia kule juu, na hakuna namna utakavyofanya kwa sababu tayari umeshaingia hifadhini, tayari umeshakuwa ni wa kubeba mzigo huo hata kama ni kiasi gani. Na tungeshukuru kama KINAPA ingeweza kutusaidia kwa kama kuna vyama hivi vya kwetu ambavyo ni vya wapagazi, wawepo watu ambao wanaweza kusaidia kule juu, kwa sababu hakuna namna nyingine ambayo wanaweza kujisaidia, kwa sababu wale magaidi wanakuwa sawa, wanakuwa wanaelewana na marenja, kwa sababu kila siku wanapita pale. Kwa hiyo hata tukijitetea, tunapopima mizigo kule juu tukuta ni mzigo ni mzito, bado hakuna namna ambayo unaweza kujisaidia. Alafu jambo la pili, ukiugua kule juu hakuna kipimo chochote kinachoonyesha uhalisia kwamba wewe ni mgonjwa ama wewe si mgonjwa na unaumwa nini na unahitaji haraka gani. Ningeishauri serikali kama ingewezekana pawepo na namna yote ambayo kunaweza kupimwa afya tukiwa kule juu tunapopata yale magonjwa ambayo yanahusiana na masuala ya mlima, ili rescue inayofanyika tuweze kuharakishwa. Hiyo inaweza kusaidia kuepusha vifo vya hapa na pale kwa maporters tunaopanda mlimani.
Je, umeshawahi kupata matatizo ya kiafya katika kazi yako kupanda mlima na umepanda mlima kwa muda gani?
Mimi nimepanda mlima kwa muda wa miaka 14 sasa, na nimepata matatizo ya kiafya tu mara nyingi, hasa suala la baridi na kifua. Na hali ya hewa ikibadilika tu, ulikuwa mzima na unashtukia tu hujiwezi tena, hewa huwezi kupata pumzi ya kutosha, na wakati mwingine zile vifaa vya kutusaidia kwa ajili ya kupima na kupata hewa inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ni chache. Kampuni inapandisha kwa sababu tu ya wageni, sio kwa sababu ya porters. Kwa hiyo hata unaposhushwa kule chini ni Mungu tu akusaidie ushuke ufike salama, la sivyo hakuna namna nyingine. Na hata unapoletwa unaachwa Boma ama Moshi mjini, saa zingine huna nauli ya kushuka. Kwa hiyo inakuwa ni shida sana, hasa magetini hakuna msaada unaweza kupata popote ya kukuwezesha ili uweze kujikimu kimaisha kwa kweli. Kwa hiyo ni mlima ambao unaingiza pesa nyingi, tusingetegemea basi kupata shida za namna hiyo, hasa kwa swala ya kiafya. Na jambo lingine, kuna vituo vingi ambavyo vinakuwa haina huduma ya maji. Kituo cha mwisho yani Barafu, watu tunafika pale tumechoka, lakini bado tunahitajika kubeba maji na tuna